Mwamona angalau waingie kwanza, kati taratibu nyingine zinafuata, basi kabumbu hili liendelee. Rhino Rangers kutoka Tabora hawa wanafahamiana vema, wengine na wenyewe wakajikuta wanaporomoka tena, kati wanaendelea kuingia na shughuli nyingine zikiendelea. Mtibwa Sugar, Abu Twalib Msheri kijana kutoka under 20 pamoja na Dickson Job wanaonekana kuanza kwenye kikosi cha leo, wakati captain ni Dickson. Na kwa upande wa Rhino Rifat Peter langoni pale, wakati Al Masudi pamoja na Shija Mongo wenyewe ndio watakuwa wanaongoza mashambulizi kule mbele. Mfumo wakaendelea kutumia 4-4-2. Hawa ni Rhino bila shaka na wenyewe wakipiga dua kidogo kujiweka sawa sawa kabla ya kuingia dimbani. Hawafanyi vizuri kwenye ligi daraja la kwanza mpaka sasa kwenye kundi B. Filimbi hiyo ikiashiria kwamba sasa ndio tunakwenda kuanza mambo. Mtibwa Sugar dhidi ya Rhino Rangers kutoka Tabora. Timu katika mzunguko huu ziko 64, zinatafuta 32 tu ziende mzunguko unaofuata. Mimi ni Pasco Kabombe. Karibu tuone nani mwingine tena anaaga mashindano, nani anakwenda hatua inayofuata. Jaza ndani Isa Rashid Isa. Kaa uzuri Mtilakigwa Hussein. Hawana uzuri wakati huu. Awadhi Juma anaipiga ndefu huku. Sasa hapa mchawi mbio, kipa amewahi kutokea na uondosha. Namuona isiwe tabu Rifat Peter. Anaitumbukiza ndefu ndani huku. Nafasi ile namna gani Kihimbwa. Ndoksha Mashaga Marwa. Mpa Ntilakigwa Hussein. Amewekwa ndani huku sasa Rifat. Nafasi ile kwa Juma Liuzio, amemwacha mtu Rifat. Ameupaiza katika nafasi nzuri tu ambayo Mtibwa angeweza kutangulia hapa. Anapoteza. Yuko maridadi sana Marwa na yeye anaupoteza. Awadhi ingiza ndani kule kwa Juma Liuzio, ndani ya box, ndani anaweka namna gani Rifat kwa mara nyingine, gonga kwa kisigino, anaandika goli kwa Mtibwa Sugar. Ilionekana kama anataka kupoteza nafasi kwa mara nyingine tena, lakini kisigino kikamuokoa. Goli la kisigino anafungwa Rhino Rangers, likifungwa na Rifat Hamisi Msuya akimalizia kazi nzuri ile ya Juma Liuzio Ndanda. Mtibwa wanajirekebisha msimu huu, hawataki kutokea aliyotokea. Aliambamba nao ile akaingiza pasi maridadi ile pamoja na kujigonga gonga miguu kwa Rifat Khamis, akamfunga Rifat mwenzake Peter. Rifat Peter goalkeeper wa Rhino hakuona mahali, hakuona kisigino kile cha Rifat Hamisi. Goli maridadi pale. Makarani kaiweka pembeni kule sasa. Juma Liuzio ingiza tena chini chini, nafasi ile kwa Kihimbwa, goli la pili. Goalkeeper Rifat anapigwa doba, lakini mwamuzi anakataa kwamba tayari alikuwa ameshaotea. Frank Komba line 2 anasema Salum Kihimbwa ameotea, kati pasi inatoka tayari alikuwa mbele kuliko wengine. Anataka kwenda kuchukua nafasi ya mtu mapema tu, ameona kama kuna hali haiendi sawa sawa, na anakwenda kwenye bench, jezi nambari 20 ameitanguliza mbele kule, kutoka nao tena Awadhi, ingiza ndani huku, bado anababatiza mtu, nafasi kwa Kihimbwa. Mwamuzi anasema ulibabatiza mtu hapo. Imewekwa pembeni tena huku kwa Shija Sanjo, ametumbukiza ndani kule, lakini hakuna mchezaji yoyote wa Rhino. Changa maridadi ile imekubali Yona, ingiza ndani kule, nafasi ile sasa kwa Rhino, kaipoteza.
Kwa kamera anakuambia amepiga drone. Maana kapiga juu. Joseph Shindika anapoteza ule Kihimbwa. Tilakigwa ipesi kwa goalkeeper Abu Twalib Msheli. Imepigwa mbali kule. Shija Sanju. Shija wamekutana wote upande mmoja kusalimiana, vipi habari za familia. Haya, nafasi ile kwa Juma Liuzio Ndanda. Kutokuwa kwake mchoyo kumemgharimu. Ilikuwa nafasi ambayo angeweza kufanya jambo yeye mwenyewe. Napigwa na Salum Kanoni. Mbavu kunesa. Kanoni. Kaiwai Salum Kihimbwa. Salum Kanoni anaitumbukiza ndani kule. Tuliza Henry Joseph Shindika. Geuka maridadi. Rifat Hamisi, nafasi kwake, ampiga chenga golikipa. Lile ni la pili, halina tatizo lolote. Na kama wataendelea kujisahau Rhino, basi mambo yanaweza kawa magumu zaidi. Moja nafasi anaitumia vizuri sana ile, mara baada ya kukosa nafasi kadhaa hivi, hizi mbili kazitumia kwa haki. Kapiga la kisigino na sasa kafunga goli lingine kwa kumpiga chenga golikipa. Rhino wasipojiangalia, Tabora patakuwa mbali, wataona kama wanaenda Kigoma. Taratibu. Haya, inaonekana mabeki walimkimbia. Una manyumba ile. Haujagua anakimbia utitiri kwenye banda. Dickson Daudi mweka pembeni kule kwa Juma Liuzio. Juma bado anaingia kwenye 18. Ingiza pasi ya chini chini. Wasipomchunga Rifat akawa anacheza huru kiasi hiki, huo mpira atakwenda nao Manungu. Anaonekana Juma Liuzio anapenda zaidi kuassist leo kuliko kufunga. Akicheza katikati, kulia, kushoto, na kila akipata mpira anaangalia wapi Rifat Hamisi amesimama. Salum Kihimbwa ameiweka mbele tena kule kwa Juma Liuzio. Juma Liuzio weka tena kwa Rifat Hamis. Kutokuondoka na mpira leo itakuwa ni uzembe wake mwenyewe, si kwa sababu hapati pasi za kufunga wala si kwamba hapati nafasi za kufunga. Pale wameumia wote. Nani alikuwa na mpira ndo atafaidika, lakini pana alikuwa ni mshambuliaji yule Shija Mongo, kapteni. Ndio alishuka huku chini kwenye nafasi ya Ntilakigwa. Amefikaje pale juu hakuna ambaye anajua. Yaani cha kushangaa pale ni sawa na kumuona kobe juu ya mti. Lazima uwe na maswali mengi sana. Hawa huku ndo wale wanamtafuta nyoka matatizo. Aonekane tu msumbufu au mkorofi. Autoa nje. Dickson Job kwenda kuipiga Yona Sabugo kona ile. Sabugo anaijaza ndefu kwenye lango la timu ya Mtibwa. Kauzuri anakamata goalkeeper Abu Twalib Msheri. Mpira wake wa kwanza ile unaonekana unapigwa na yeye akiucheza Kihimbwa. Haya, bendera iko chini, goalkeeper wakati ukachelewa, kaitolea nje sana ile. Rifat Hamis, nafasi yake ya kufunga magoli matatu ni kubwa sana leo. Basi tu bado. Haya, jaribu na mguu kushoto, kauzuri goalkeeper Abu Twalib Msheri. Mewekwa ndefu kule, kipa atatoka tawai. Namna gani beki anafanya uzembe, ameutoa. Risasi amesharuhusu kona ipigwe. Babu Baya anaijaza ndefu ndani huku. Dickson Daudi jaribu shuti la chini la kwenda nje.
Kujaa sawa sawa kwenye miguu ya Al Makarani Yusuf. Afuatia ni huyu bwana. Haya, Kihimbwa. Kihimbwa kauzuri golikipa. George Kavila mwaka juzi alikuwa anacheza msimu wa 20 ligi kuu. Ataiwahi Kanoni, ameiwahi. Salum Kanoni anaingiza ndani huku. Nafasi ile kwa Salum Kihimbwa, imekuja nyuma yake ile. Hata hivyo ni mapumziko. Dakika 45 zikimalizika, filimbi ya Heri Sasi ikiashiria kwamba sasa ni mapumziko uwanja wa CCM Shabib. Hizi ni takwimu kwa dakika 45, magoli 2-0 yalolenga lango, mipira ilolenga lango ni 3-2. Mtibwa Sugar magoli 2, Rhino Rangers 0. Inawezekana tu ikamalizika. Heri Sasi filimbi yake ikiashiria tunakwenda kwenye dakika nyingine 45 kutimiza dakika 90 kati ya Mtibwa dhidi ya Rhino Rangers. Mimi ni Pasco Kabombe, karibu tumalizie dakika 45 ambazo zimesalia kutimia dakika 90. Ila bado amechezewa ndivyo sivyo. Adam Kindemba, faulu dhahiri ile. Badilisho le Mashaga Marwa, Kauzuri Dickson Daudi, Ali Makarani Yusuf kaibetua mbele kule kwa Kihimbwa, lakini kwa kwenye sehemu ambayo mchezaji pale Telakigwa daka uzuri goalkeeper. Hey. Sijui namna alivyoingia ile, aliingia mzima mzima. Juma Mkwawa anaitwa pembeni, kadi ya njano ikitolewa kwa Juma Mkwawa, na wanalalamika wachezaji wa Rhino. Beki wake, wewe rudi bwana, geuka ile. Haya, ndani ya box ile, geuka ndani, jaribu shuti la mbali ile, anacheza uzuri golikipa anautoa nje. Rifat Peter alikunjuka kidogo pale Awadhi Juma, lakini Rifat Peter wakati huu akawa yuko sawa sawa. Leo Juma Luzio amekuwa mtu wa kuassist tu. Baboboya anaijaza ndefu kule kwenye lango la timu ya Rhino, wanaokoa uzuri Rhino, aiongezea mwendo iende mbali, upoteza tena kwa Kihimbwa, lakini nakaa imara na gangamara kweli kweli pembeni kule. Kuna namna ambavyo anaeleza jamani, tusije tukapeana lawama. Baada ya hapo, jazwa ndefu ndani kule, gonga kichwa kile, nafasi ile kwa Mtibwa, anapiga juu Henry Joseph Shindika. Onesimo Mayaya, kijana kutoka under 20 ambaye alikuwa mfungaji bora wa michuano ya under 20 iliyomalizika, izidi ujanja, mchezo uzuri Marwa. Amewekwa pembeni kule, mtu kasogea, jaza ndani kwenye lango la timu ya Mtibwa, kaituliza maridadi, kaa uzuri, wanazuia Mtibwa Sugar. Kanoni ameupora tena Petro Joseph Marwa Mashaga butuliwa mbali huku mtafuta Onesimo Mayaya. Onesimo bado, Onesimo Ni Rifat leo hana bahati, unaweza kusema, pamoja na kwamba kafunga magoli mawili lakini kakosa si chini ya magoli matatu. Tengenezwa nzuri ile, na kipa alishakubali, alikuwa yuko chini. Walisahau pengine kwamba kipindi cha kwanza alimpiga chenga, amepoteza mpira ule. Rifat awekwa chini, ilikuwa kuna namna kabla hajaingia kwenye 18, bora kumdhibiti huko kumbali. Kwa beki lazima ujue hizi mbinu kwamba huyu nikimwacha anafunga, nikisema nimfukuze nitamkuta ndani ya 18. Kihimbwa kaubutua kama alivyopiga ya mwanzo, kapiga na hii. Anakwenda kuchukua nafasi ya Salum Kihimbwa, jezi nambari 17. Hakuanza mapema, na tangu ameingia pako shwari, hakuna goli lingine ambalo Mtibwa amepata. Rifat Hamisi, Rifat jaribu mwenyewe, cheza zuri, golikipa ameuwahi. Rifat Peter. Kipindi cha mvua hiki si haba. Imepelekwa mbele sasa kule. Nafasi nyingine tena kwa Mtibwa. Anaingia ndani ya box, atafanya nini? Bado ana wanao mwingi ile. Ingiza chini huku. Mpira unasubiri mtu umguse. Wanaokoa Rhino. Pembeni huku ameiwahi Captain Shija Mongo. Shija anapiga kubwa ndani kule. Goal kick. Piga ile inaenda na katika katika. Kagusa ncha ya vidole vya goalkeeper. Pigwa ndefu ndani huku. Andrew Joseph anaiondosha. Haya, Ali Makarani itanguliza mbele kule, watu washindane mbio. Ataiwai kaiwai. Rifat Hamis nafasi yake ya kuondoka na mpira. Ali Makarani alitoa pasi akaenda kuiomba mbele amalizie. Rifat akaamua kufunga mwenyewe. Beki alishakubali yaishe na kipa alikuwa yuko mbali, lakini akataka kufunga mwenyewe Rifat. Inaonekana Isa Rashid Isa ndo anatoka. Bila shaka bwana mdogo Sultani tutakwenda kucheza beki ya kushoto. Ingia Ismail Aidan Mhesa. Naingizwa ndani kwa lango la timu ya Mtibwa. Kidogo angepata chochote kitu, lakini mpira ule umeenda kugonga mwamba, upigwa na ndio wamewahi Rhino. Utafanya nini? Utapata chochote kitu? Utambuliza chini, jaribu shuti la chini lakini anababatiza. Adam Kindemba wa kwanza juu huku kina Ibrahim Bona, Marwa Mashaga, Tilakigwa Hussein. Kwa namna Rhino wameukamata. Haya, nafasi hiyo kwa waingiza chini chini pale. Bado amemiliki uzuri lakini unatolewa nje. Kona. Utoa nje Dickson Job. Joseph katuliza vibaya ile. Haya, nafasi ile kwa Rhino. Cheza pasi maridadi ile. Jaribu shuti la chini, cheza uzuri golikipa na unyaka. Nafasi nzuri anaipata Rhino hapa. Rhino. Piga shuti la moja kwa moja. Nafasi ya kumalizia, wanapata goli. Wanaambua tayari shaotea Frank Komba. Maana mimi nikasita kidogo kwanza niangalie imekuwaje. Lakini juhudi za Ramadhani Abdalla ilionekana walau kuna kitu kilibadilika. Tupia tupia kwenye nyavu unavunja mwiko. Ismail Aidan Mhesa kwa machachari tu. Haya, naingia nao Sultani, jaribu shuti la mbali, cheza uzuri golikipa anatoa nje.
Peter leo amefanya kazi kweli kweli. Za maridadi kijana Abdallah. Imewekwa nzuri sana ile. Moja ya movement nzuri anafanya Rhino. Atafanya nini? Bado anajitangulizia nyingi nyingi. Namna gani Adam Kindemba kwa nafasi nzuri sana kwake ile. Dakika moja tu ndio imeongezwa na imeshamalizika. Ndio. Dakika 90 zikimalizika, Mtibwa Sugar akienda kwenye hatua inayofuata ya timu 32.
Magoli mawili ya Rifat Hamisi yametosha kabisa kuipeleka Mtibwa Sugar katika timu zile 32 mzunguko wa 4 wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Magoli hayo mawili ya ushindi kama ambavyo nilikwambia mwanzoni, hakuna alama tatu hapa, ni ushindi tu. Wacha nianze kuzungumza na kocha wa Rhino Rangers. Kocha, pamoja na yote ambayo mmeyafanya kwa kipindi cha pili, wengi wanajiuliza ilikuwaje ukafanya mabadiliko ya haraka kipindi cha kwanza? Kila ambapo goli lilikuwa kifungwa ulikuwa ukifanya mabadiliko.
Niseme tu kitu kimoja kwamba amini Mtibwa tunawaheshimu. Tunaheshimu Mtibwa mbali ya kuwa timu kubwa na experience ya wachezaji wao tunawaheshimu. Sasa kuna makosa tuliyaona. Kipindi cha kwanza timu ilikuwa chini kidogo na kuna watu wana lack of experience. Sasa hawa tukaona watasababisha vile tunawaheshimu basi wapate nafasi ya kutufunga goli nyingi. Sasa ndio maana tuliona tufanye mabadiliko ya haraka sana, kwamba tufanye mabadiliko ya haraka ili tupeleke watu ambao watakwenda na heshima lakini wataweza kucheza vizuri zaidi na Mtibwa.
Kuingia kwa Ibrahim Bona kipindi cha pili kumebadili kabisa timu yako. Tumeona amefanikiwa kufika langoni mwa Mtibwa zaidi ya mara tatu pamoja na nafasi hizo ambazo amezipoteza. Ilikuwaje ukaamua kumwanzisha bench?
Unajua siku zote mazoezi ya mwisho ya wiki na siku moja kabla, mchezaji anayekuwa vizuri ndio anapangwa kuanza. Lakini sasa unakuwa huwezi kujua ameamka vipi au kwenye machi itatokea nini. Kwa hiyo yule ambaye tulipanga kuanza ikatokea bahati moja mbaya, amefanya vizuri wiki nzima mpaka jana mazoezi ya mwisho, lakini sasa ilivyokataa ndio tukasema basi mbadala wake ni Bona aende, na kweli ametushika.
Tukutane kwenye FDL.
Nashukuru.
Naam, ni kocha huyo Eliakim Christopher, lakini Zuberi Katwila naye yupo hapa, kocha mkuu wa Mtibwa. Kwanza pole kwa safari na karibu sana Gairo.
Asante, nashukuru nimefika salama, hakuna shida yoyote.
Na hongereni pia kwa ushindi huo.
Haya, asante, nashukuru sana.
Nikitazama leo pale mbele muunganiko wa Juma Liuzio pamoja na Rifat Hamisi ulikuwa mzuri na ukawapa huo ushindi. Kuna maelekezo yoyote ambayo ulitoa kwa Liuzio kwa maana kwamba akifika kwenye 18 yeye awatazame zaidi washambuliaji, japokuwa yeye pia alikuwa kwenye nafasi ya kufunga magoli?
Kikubwa maelekezo yalikuwepo kwa maana tulikuwa tuna washambuliaji wawili na unapokuwa na washambuliaji wawili una midfield wanne, kwa hiyo kikubwa ni wao kwanza waanze kujitegemea wao wenyewe. Zile pasi wanazotoka kwa midfield wakizitumia vizuri, wakijitegemea wenyewe, na Juma ndo alikuwa amepata nafasi nyingi za kumtengenezea mwenzie, zimeleta faida magoli mawili na mengine at least hatujapata kufunga, lakini game imeisha, tumeshinda goli mbili, ni vizuri kwa maana amefanya kazi ambayo kuwa tumemwagiza.
Mmepata ushindi wa magoli mawili lakini mko na nafasi ya kupata ushindi mnono zaidi. Kulikoni? Kwa nini uliendelea kumwamini Rifat kwa dakika zote 90 japokuwa amekosa mipira mingi sana ya wazi leo?
Kikubwa Rifat kwanza alishakuwa na goli na akapata goli lingine na alikuwa na uwezo wa kupiga goli lingine. Kwa hiyo mchezaji kama huyo ambaye kuwa ana bahati ya kufunga na ana uwezo wa kufunga huwezi kumtoa, na tukamwacha ili apate goli hata nyingi, kwa maana anaweza akawa mfungaji bora kama nafasi zile angezitendea haki. Na kama unavyoona nafasi nyingi alizipata yeye zikiwa clear kabisa, lakini yote na yote tumepata mbili, tumeshinda game. Kwa hiyo kikubwa tu tunaangalia mchezo ujao wa ligi kwamba tunacheza vipi, kwa maana maandalizi haya ndio enda kucheza kwenye ligi.
Kila la heri.
Haya, asante, nashukuru.
Nina swali moja tu kwa mfungaji wa magoli mawili leo ya Mtibwa Sugar, Rifat Hamisi. Swali langu ni dogo sana. Ulikuwa na nafasi ya kutupia hat-trick leo. Nini ambacho kimekusibu kiasi cha kwamba umeshindwa kuondoka na mpira, umpata nafasi nyingi sana za wazi?
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, tumepata nafasi ya kuendelea hatua inayofuata. Kuhusu kupata nafasi, tumetengeneza nafasi nyingi kweli, lakini ndio hivyo, tunajaribu kufanya kile tunachoelekezwa na mwalimu. Kwa tunapokuwa tunafanya tunafanya tunafanya, ndio hivyo inatokea. Muda mwingine unaweza kuwa unakosa, unajaribu. Kazi yetu kujaribu, tunajaribu, tunapatia, tunajaribu, tunakosea.
Sawa, na hongera pia.
Asante, nashukuru.
Naam, ni mfungaji huyo wa magoli mawili ya Mtibwa leo ambayo amewapa ushindi na kuongeza katika orodha zile timu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara tutakazoziona kwenye mzunguko wa 4 ambao utahusisha timu 32. Mtibwa Sugar 2, lakini Rhino Rangers wageni wao 0. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe.
Shukrani sana Fatma Abdallah Chikawe. Takwimu kwa dakika zote 90 ni magoli mawili kwa Mtibwa, Offside ni 4-4, wamelingana hapo. Kadi 4 za njano zikienda Rhino na umiliki wa mpira ukienda zaidi kwa Mtibwa Sugar, asilimia 61 dhidi ya 39. Na ndo kabumbu limemalizika, Mtibwa akiingia au kuwa moja kati ya zile timu 32 ambazo zitaingia kwenye mzunguko unaofuata, ambapo zitapungua tena 16 na kubaki 16, zitapungua tena, zitabaki 8, zitaondoka 8, zitapungua tena, zitabaki 4 na kuondoka. Na mimi ni Pasco Kabombe kwa niaba ya wote, Mtibwa Sugar magoli 2, Rhino Rangers 0.